Karibuni sana. Kesi ya usaliti ni kesi ambayo iko inazidi kupanda kasi sana kwa FARDC na kwa wazalendo. Naposema usaliti, kuna watu ambao wako wanaolazimisha wazalendo waweze kusaliti. Wako wanaoletea mipunga moja ya maana, pesa za maana. Unaona mtu anakatala $200,000. Anasema okay, leta hizo pesa. Nitazipokea, of course. Siwezi kuziacha. Leta pesa nitazipokea, nitazikula, lakini cha mtema kuni utakiona. Unaona? Vive wazalendo. Mungu awape nguvu, Mungu atupe nguvu, Mungu atupe roho ya kizalendo. Kabila ametuma dolare 200,000, $200,000 kwa wazalendo wa axe ya Sud Kivu ili waweze kuachia Uvira. Na Uvira wataiachiaje? Sio kuachia Uvira kwamba watoke, hapana. Waingize chokochoko kati yao. Unaona? Juu washamkontaktie mzee William Amuri Yakutumba mara mingi sana, lakini anawaambiaga sipendi franga zenu, bakieni na franga zenu, juu mimi sikosi franga. Unaona? Kuna wale ambao wale wazalendo wadogo wadogo wenye tamaa tamaa, wenye walijaribu kuingia mwe vantire ya Kabila, hatuko nao tena, washapotea. Unaona? Huwezi kula franga za ahadi kwamba mtu anakupa franga yake, bwana kamata hii franga unifanyie hiki, kisha wewe unakula franga uanze kukwepa. Unaona? Na unafanya siri siri, itakujia ngumu sana. Inakutrava kama akili mpaka unakufa. Lakini kama zile franga unazipokea, unazikula na unasema bwana fulani aliniletea franga hizi na hizi na hizi, raia mnaziona, tufanyeje? Raia ndio tukwambia kula baba, leta tuzigabule, hiyo ni mali yetu. Voila, uko na blessing. Unaona? Ile sio dhuluma. Lakini kama unazikula kisha unaanza kufanya naye kazi kimya kimya, basi kujue nini na nini, na watu wanasikia ile masupso, unakufaga mbaya. Ndio iliwaponza wazalendo wengine. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, franga za Kabila zimeliwa na wazalendo na kichapo bado kinaendelea. Constant Mutamba ameenda kuonana na procureur general wa Cour de Cassation, Bwana Mvondi, na wamezungumza. Firmin Mvondi alimuinvite ku parquet ya Cour ya Cassation. Ameenda pale, wamezungumza, mimi dossier yangu ni nini? Nafikiri ulisikia kifupi asubuhi. Ya, itabidi usikize yote kwa sababu anaambia kwamba na asubuhi naweza kuletea kifupi kidogo, kidogo kingine na kuwekea mamida zingine zingine. Kwa hiyo itabidi usikize huu ujumbe wote, sababu humu ndani kuna combination ya Constant Mutamba kwa Joseph Kabila, mipango yote ambayo nchi iko nafanya kwa ajili ya kuweza kumaliza hii vita moja kwa moja. Contract ya USA pamoja na Congo, vyote vipo katika huu ujumbe ambao itabidi tusikilize wote mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sababu kwamba ameenda amezungumza na ameambiwa arudie tarehe 6, kwa sababu hana dossier yoyote ile. Mtu ambaye hana dossier ni ile tushe tu yenye kamera anataka mkulishe tushe. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari kila wakati. Kumbuka pia Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali namba zetu hizo hapo, wasiliana na Baraka1 TV. Na jambo jingine pia ni nini? Nini? Kuna jambo nataka niwakumbushe ndugu zangu. Nitumie nafasi tuone. Sitasema sasa hivi. Nitasema mwezi wa 7. Niko na bonge la jambo ambalo nataka niongee na wasikilizaji wa Baraka1 TV. Tunashukuru sasa hivi tumefikia K 60 na ushehe, tunaelekea 61. Watu milioni 6 na zaidi ndio wako wanafuatilia Baraka1 TV. Big up sana, tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mko mnafanya.
kwa ajili ya kusupport Baraka1 TV. Jamani, endeleeni kusupport Baraka1 TV. Yeah, support kwa kila njia, antuka bila nyinyi sisi si chochote sana. So tuungane wote kwa pamoja, tuende hivi ili tuweze kufanya yale ambayo tunastahili kufanya. Unaona sasa hivi sound iko good. Yeah, hii sound iko hivi ni sababu nyinyi ndio mmechangia mpaka tununue hivi mavitu. So nafikiri bado hamtatuangusha, tutaendelea kuwa pamoja. Wazalendo wamepokea takribani dola 200,000, 200,000 dollars, ili waweze kuachia njia kubomoa Sud Kivu waende Manyema. Ukiachana na hizi franga za wazalendo hizi hapa, kuna franga pia zilikuwa Manyema. Sawa? Huko député provincial umoja wa Manyema mwenye iko na collaborer na M23. Na zile franga zilikuwa zinakuja pia Manyema ziingie mu wazalendo vile vile. Lakini bahati nzuri kwamba waandishi wetu wa habari ambao wako Manyema waliweza kugundua hili swala na likaenda kushughulikiwa. Yeye mbunge alikuwa anasema kwamba ni nani, ni madawa. Oh, ni madawa tu sawa. Ukiangalia hivi ya franga zinatoka wapi? Zinatoka kwa Joseph Kabila. Ya huyu jamaa. Hapana. Unataka nini? Nilikuwa naongea na mama mmoja, dada yetu, yuko USA. Ananiambia, Rajabu, mbona Kongo vita haishi? Nikamwambia, madam, tufanye aye. Asi hapana, aye tu mweye mko na ubaguzi sana ndio maana vita haishi. Nikamwambia wewe uko wapi kwanza? Oh, niko Ituri. Ituri, nikaangalia Ituri, Ituri fasi gani? Juu kule kuko Bahema. Na Bahema wanaweza kutoka mangambo moja hivi. Oh, Kongo ubaguzi iko mingi ndio maana vita haishi. Nikamwambia hapana. Nchi yenye haikuwa na ubaguzi kwanza ni Kongo. Sisi tulikaa na hawa watu hapa miaka nenda miaka rudi. Uliwahi kusikia siku moja wanabaguliwa? Mtu iko anajiita Mnyamulenge. Sawa? Anaiba kwanza identity yenye haiko yake. Kisha unataka ule mwenye identity yake abakie macho yuko na mwangalia. Ilifo kwanza bajireconnaître kwamba hebu ni banani. Lakini abapende kuitika hebu ni banani. Nikamwambia sasa we uko Etazini leo. Uko na ngapi? Oh, 20. Okay, sawa. Hata ufanye miaka maelfu na maelfu. Mu palmarès ya Etazini batandikaka mtu fulani réfugié kutoka Congo alikuwa, malgré utapewa na nationalité ya Amerika, mais uko réfugié kutoka Congo. Hata ufanye ae hautagombeaka kule, hautaingiaga mu système ya politique ya Etazini, hautafanya kitu, uko mkimbizi. Unaona? Na wewe unaheshimia ile. Oh, sasa lakini mbona pale kwenye bazaliwa miaka mingi? Ndio biko miaka mingi bazaliwa hapa biko. Lakini source yao ni ya wapi? As long as bado watashindwa kujielewa kwamba wao ni wakina nani, hii mambo haitaisha. Ni bora kwanza wao ndio wakubali kwamba ndio wana sie tunaitika, tuko wakimbizi, tulitoka Rwanda, wengine walitoka hivi na hivi. Kwa hiyo sasa jamani, tufanye yae, mtaishi bien. RCD nini FDL ni wao ndio walikuwa mle ndani. RCD wao ndio wana créer. CNDP ni wao. M23 ni wao. M23 ni wao. Sasa eske ni yebo tu ndo biko tu na droit biko na vitu vya kuréclamer. Bengine bana. Leo hii Est ya Congo iko occupée na yebo. Kabila ndugu yabo anakuya pale. Anatoa franga kupatia bazalendo juu baache njia yebo na baende. Sasa njia baende wapi? Hii nani kauli ya kusema sisi kuacha njia sio kuacha njia, ni kauli ya kuoccuper kwamba hebu batoke hebu na baoccuper. Sasa nijiulize. Sasa bazalendo banapewa zile franga na wanakubali. Bazalendo batenda wapi? Batingia mu M23. Angalia ma inégalités ziko na M23. Angalia gestion ya M23 Goma. 90% ni ya Batusi. Ni ya Banyarwanda. Eske mnajua vile? Kama mjui ndo habari hiyo. Na niko na ujumbe kutoka Bukavu. Gouverneur ambaye ameuka na Bukavu amedétourner franga za SNEL. Bakolabo wake banaandika barua kutuma kwa Corneille Nangaa, huyu bwana tumfukuze hapa. Asha détourner franga za SNEL. Bwana Marato. Unaona? Ndio hawa benye biko nasema oh banakia gouverneur nchi, détournement mu nchi, manini.
Bana détourner franga za SNEL za Bukavu hapa, watu aliingia tu hapa kama ni demo akombe. Banaanza kupigana hapo kwa Basili Kivu. Unaona? Ndio uelewe kwamba mambo ni moto. Alafu sasa ona nani utofauti. Sibalitia Sud Kivu gouverneur wa Kimushi. Sinimushi Marato. Directement malalamiko zinaanza. Hebu kuwepo. Jua asilimia kubwa benye biko Bukavu hapa ni ba Mushi. Benye biko Nord Kivu asilimia kubwa ni Banyarwanda. Ona kisi Banyarwanda banajibeba. Zinazoea kuwa na ni mambumbumbu. Yaani evo banatulia tu na baguvernere babo bote, kuanzia Bahati Mnyarwanda, huyu Manzi Mnyarwanda, ule mwingine Bumbafu naye Mnyarwanda, bote banatulia, banarizika. Angalia Rwanda kisi yani banaishi. Rwanda watu kuta mtu iko naongea. Yebo ni ndio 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 ndio. Alale njala ndio. Anini nini ndio. Akose kura ndio. Hata lalamika kitu. Ni wulka yao. Mesie kwetu kama jambo lendi sawa tunasimamaga. Tunasema no, ici ça ne va pas. Maandamano atoke. Tunafanyaga vile. Kwa hiyo nikajaribu kumuonesha mama yetu jinsi sisi hatuna ubaguzi, lakini tuko impose vita yenye watu wanataka balazimike tu bakubali kwamba yeye ni Bakongole, tandis que abiko Bakongole, na sie ile hatuwezi kubali, kwambia hatutaitikaga hii as long as wao watashindwa kujireconnect, na sie hii mambo hatutaitikaga. Uibe mtu identity yake sema Mnyamulenge, wakati Mnyamulenge tunasema Mulenge ni mlima ya Bafuliru, kisha ujite wewe Mnyamulenge. Ukija huku anajiita Mnyamulenge. Wale ambao walikuwa Moba kule wanajiita Wanyavyura, ambao wako nani Ituri kule wanajiita Wahema, ambao wako wapi wanajiita sijui Wanyabyusa, sijui bon, hatuelewi. Mwe mko community gani yenye hapa biko na identity yao, hapa nabo jina yao, hapa jina yao, hapa jina yao. Mubembe fasi yote ni Mubembe, akuwa iko Etazini ni Mubembe, akuwa iko France ni Mubembe, iko Bubembe ni Mubembe, iko ni Mubembe toujours, Mufuliru hivyo hivyo, Muvira hivyo hivyo. Mnatia aibu. Kwa hiyo wazalendo, hizi franga ambazo wameleta kwa wazalendo wanazikula. Nikamuonesha dada yetu akasema, ah, kumbe ndio hivyo, okay. Basi sisi tunapenda nani maendeleo, tukie tu invest Kongo, Kongo vita. Ngamba wewe tu ndio huko unapenda kukia invest. Kuya wengine biko nani bana invest. Wewe kuya tu. Unaogopa, endelea kuogopa kule. Si huku biashara zinaendelea. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Wazalendo wamekula hizi franga na wameweza kuzionyesha hadharani, hakuna msamaha. Sasa kwa upande wa Manyema, franga zimeenda Manyema pia, na kule wamezibana. Unaona? Franga wamezibana. Deputy ndo anajitokeza sema ni franga zake. Zilitoka wapi? Anasema oh, sio franga ni madawa. Madawa eh. Ukiangalia hivi la. Zilitoka wapi kwa Kabila? Oh, papa. Kangaye, kangaye ndani. Sikiliza hii.
Ok, je réponds au nom de monsieur le colonel Longembo Okitaki Ondopoi Faustin, le chef M, chef d'état-major général de la RAD, coordination de la province du Maniema.
Qu'est-ce qui se passe ici? Nous sommes au beach de la commune Kasuku pour traverser à Longoli, beach central. Qu'est-ce qui se passe actuellement? On voit ici.
Ok, monsieur le journaliste, nous venons d'attraper des sacs d'argent remplis d'argent. Et dans ces deux sacs-là, nous avons trouvé quelques autorités qui sont derrière cet argent. Or, nous avons des consignes selon nos sources noires et selon les informations qu'il y a de l'argent qui en provenance de l'Est qui viennent ici à la province du Maniema pour renforcer l'M23, surtout au territoire de Shabunda.
De votre côté, qu'est-ce que vous avez fait au moment où vous avez vu cet argent?
Après avoir pris cet argent, nous avons trouvé dans quelques minutes la présence du député Féfé, le député provincial d'ici à la province du Maniema, qui est venu réclamer cet argent en disant que c'est son argent. Et après ce temps, il a refusé même de faire les contrôles pour cet argent. Or, il disait que non, ce sont des médicaments. Et cet argent-là était dans des cartons, là où on écrit Amidol, en disant que non, je suis venu chercher les médicaments. Or, après les contrôles, nous avons trouvé que dans ces sacs-là, il y a de l'argent. Alors, Nous avons vu le monsieur Pépé qui est venu devant vous pour réclamer cet argent, mais nous avons posé la question, d'où est venu cet argent? Parce que nous avons des sources ici et les informations qu'il y a des personnes qui sont venues avec l'argent pour corrompre au groupe wazalendo.
Et après avoir vu cet argent, vous avez pris les images, ou bien qu'est-ce que vous avez fait de votre côté?
Nous avons pris même les images. Et pour terminer, nous avons même posé la question au député pour lui dire que non. Comment vous allez envoyer de l'argent? Parce que lui, selon lui, il disait que c'est presque 200 millions de francs congolais. Et dans ces 200 millions-là, on a déjà structuré les 5 millions. Mais on devrait structurer les 5 millions.
Structuré.
Mais on devait compter, mais le député refusait catégoriquement, disant que non, vous ne voulez pas compter ce qui est là, ce qui est dans des sacs là. Mais nous avons vu de l'argent là des sacs.
Mais c'était quel billet? 1000 francs, 5 000, 10 000, 20 000?
C'était le billet là de 20 000, le billet de 10 000, tout neuf. Le billet tout neuf.
Rempli dans des cartons, mis dans des sacs.
Des sacs, des cartons, et on écrit là Amidol. Des cartons qu'on écrit Amidol. Et l'autre là a été fermé dans les sacs. Il a refusé catégoriquement.
De votre côté, vous avez récupéré cet argent, vous avez mis à, ou bien vous avez mis à disposition des services attitrés.
Ok, parce que nous étions en présence du service de DEMIAP, et lorsque le général, notre responsable, notre coordonnateur provincial était venu, on avait dit et jugé que cet argent soit présenté au niveau de l'FARDC, de la RAD.
Votre coordonnateur provincial, qui?
Le général-major Amani Hussein Josué, dit Saddam.
Vous travaillez du côté chef de l'État, vous travaillez de quel côté?
Nous, nous travaillons aux côtés du chef de l'État parce que, avec l'ordonnance de la présidentielle, donc nous sommes soumis et régis au règlement militaire.
Merci beaucoup. Et puis, aéroport, on apprend encore hier dimanche, il y avait aussi une interception là-bas.
Mais pour terminer, nous nous regrettons, messieurs les journalistes. Lorsque cet argent était arrivé au niveau de l'Ouama, le gouverneur provincial du Maniema, avec Kabankoubi, son excellence monsieur le gouverneur Kabankoubi, avait appelé les commandants région d'ici à la province du Maniema pour que cet argent soit revenir dans sa maison. Et puis, en venant avec cet argent, en cours de route, il a refusé la présence du général-major dans sa résidence.
Quel général-major?
Le général-major Amani Hussein Josué, le coordonnateur professeur de la RAD, il a refusé en disant chez les colonels que non, je refuse la présence du général. Et puis nous, nous avons posé encore la question. Comment se fait-il quelqu'un qui a trouvé l'argent, qui ne se présente pas au niveau du gouverneur et qui doit présenter maintenant les rapports? Et puis notre souci était de compter cet argent de zéro jusqu'au chiffre qu'il a dit non, c'est plus que de 200 millions selon lui.
Nous apprenons que le gouverneur ne veut pas votre présence à Kindu tant que c'est vous qui traquez les gens qui cherchent à semer terrain de désolation.
Exactement, c'est ça, messieurs les journalistes. Depuis que nous sommes venus ici, je dois vous dire, nous sommes 3 mois. Même la présence des gouverneurs pour nous saluer, c'est autre problème. Même pour nous donner même bonjour, bien soit à manger, c'est toujours des problèmes. C'est pour cela, on ne sait pas qu'est-ce que nous avons fait, ou bien nous de la RAD. Et d'ailleurs, son porte-parole du gouvernement avait dit que non, il ne connaît pas la RAD. Lui, il est seulement là-bas pour supporter les groupes armés. Et voilà, c'est à ce niveau-là jusqu'au preuve du contraire.
Tant que c'est la RAD que vous
Et or, c'est la RAD qui a l'ordonnance de la présidentielle. Les groupes armés là, on ne sait pas sur quel soubassement qu'il est en train de supporter. Mais aujourd'hui, nous avons attrapé encore de l'argent. Or, ce n'est pas le gouverneur qui était venu chez nous pour l'intervention. Nous avons vu le député. Mais chose grave,
Mais il n'y avait pas de bordereau de la banque.
les bordereaux étaient venus après 3 heures du temps de discussion. C'est pour cela que nous avons posé les problèmes même au niveau de l'honorable. Est-ce que vous pouvez marcher avec la moto au niveau de la ville du Maniema et puis vous vous appelez, vous êtes un taximan et puis vous oubliez le permis de conduire à la maison? Et si on vous attrape, ce n'est pas une infraction? Il a répondu c'est une infraction. Mais aujourd'hui, après 4 heures du temps de discussion, tu viens avec des bordereaux
Les cartons des médicaments pharmaceutiques, des produits pharmaceutiques transformés au carton de l'argent.
pharmaceutiques. De l'argent. Parce que c'est ça. Il disait des produits pharmaceutiques. Mais chose grave, produits pharmaceutiques, ça devient de l'argent.
Naam, huku unasikiza Baraka1 TV, kipindi ni maelezo pamoja na habari. Ukiachana na hizi habari za wazalendo, habari za Constant Mutamba. Mutamba anaonekana ni kijana shupavu sana na yeye wala hatetereki na kitu. Licha ya vitisho vitisho mahakamani hivi na hivi na hivi na amekwenda kumuona procureur general wa Cour de Cassation, bwana Firmin Mvonde, na wamezungumza naye.
Mutamba dossier iko na mkabili, nafikiri niliwahi kuizungumza, ni dossier ya ajabu sana. Wanasema kwamba alidetourne mais hakudetourne. Dossier iko hai, dossier iko hivi. Kuna pesa ambazo zilitajikaka zitengeneze gereza, na hilo gereza bado halijatengenezwa, na hizo pesa kulingana na wizara ya finance, wizara ya fedha haija approve hizo franga kutoka. Sasa iko hivi, Constant Mutamba alitafuta kampuni ambazo zingefanya kazi. Kampuni ya kwanza ilikuwa naomba zaidi ya dola 300,000, nyingine dola 150,000 hivyo na hivyo. Akapata kampuni ambayo inaomba $30,000. Sawa? Akasema mbo hawa ndio wataweza kwa sababu kwanza pesa yao ni ndogo, kwa hiyo watafanya kazi. Sasa ile kampuni haina 5000 bo mille millions. 5000, 5 millions. Oui, voilà. Haina 5 millions mu konti yake. Unaona? Sasa gisi haina 5 millions mu konti yake ni ngumu kwa hiyo kampuni kuweza kupewa ile tenda. Lakini yeye akasema hapana, sisi tutawawezesha. Yaani akafanya kile kama uungwana kuwezesha kampuni. Ile ndio dossier ilimkabili. Kwa nini hawa ambao hawana pesa kwanza ya kazi yao kwanza wenyewe, uende uwapatie milioni 30 ya kujenga gereza. Ilikuwa ni milioni wa moja kwanza milioni 300, 200, 150 hivyo, akapata wa milioni 300. Sasa hapo ndio dossier kwamba anasema inaonekana ulifanya marché ya gré à gré, ina maana kwamba kama kampuni ambayo mlitengeneza hivi kiujanja ujanja juu mtupige pesa. Akamwambia hapana, tulifuata kampuni zaidi ya tatu wana pesa ndefu ambazo wanaziomba, lakini hii inaomba pesa ndogo, licha kwamba hawana pesa kwenye akaunti yao, sisi tutawawezesha. Hiyo ndo kesi yake. Sasa hii kesi inaendana na Kamerhe. Kamerhe dossier ya 100 jours, il paraît que Mutamba anataka aizindue ile kesi. Tusambe zile franga ziliendaga wapi? Ile ma maison préfabriquée ziko wapi? Ile manini ziko wapi? Ndo akaona hapana, upe tukimwachia atatuangusha. Ndo akafanya kope na Firmin Mvonde, procureur wa Cour de cassation, na wengine ba député, ba ministre, ba sénateur benye biko mwile makope ya madetournement juu ba mbloquer Constant Mutamba. Lakini Constant alisema kwamba na yeye pia hata démissionner na kazi itaendelea. Heureusement huko mkono wa rais ambao anampa blessing. Kwa hiyo hiyo ndio habari ya Constant Mutamba kula chuma. Nafikiri kwa sasa hivi ni hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo. Mengine tutajadili saa 12. Saa 12 ambapo tutasikiza mitambo mbalimbali ya wananchi wanasemaje, na so nafikiri ni hivyo. Kwanza tuishie hapa, tukutane saa 12, na hii ni B1 TV, the one and only in town, Rajab Wakili Kabonga.